Jifunze kutengeneza pesa kwa kutumia watu wengine. Hii ni kanuni ambayo itakusaidia sana, kwa sababu katika maisha ukitegemea nguvu zako peke yake unaweza ukajikuta sometimes unakosa kuweza kufanya vitu vizuri, kwa sababu utakuwa uko limited katika occupation, ability, muda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukijifunza kutengeneza fedha kwa kutumia watu wengine itakuwa ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana. Utumie njia gani? Cha kwanza, wekeza kwenye vipaji vya watu. Kuna watu wana vipaji vikubwa sana, ukiangalia hakuna namna ambayo wengine wana, yani they have got talents but they have got no capital. Kuna watu wana vipaji lakini hawana pesa. Kwa hiyo jifunze kuwekeza kwenye vipaji vya watu. Kwa mfano, ukimchukua mtu ambaye ana kipaji cha uimbaji ukamsponsor katika production, ukampeleka studio akafanya vizuri, mnaingia tu mkataba, mna sign up kwamba wewe utakuwa unapata labda percent labda 70%, mimi nitakuwa napata asilimia labda 30, labda baada ya nini, baada ya kupata labda tukirejesha ile fedha ambayo tulikuwa tumewekeza, tutaanza kugawana namna hiyo hapo. Kuna waandishi wa vitabu ambao wana vitabu vingi au wanatamani kutoa vitabu, wengine unakuta hawana hata ule uwezo wa kuproduce vitabu hivyo. Kuna watu mbalimbali wanawekeza kwenye namna hiyo na wanatengeneza pesa. Kuna watu ambao wanakuwa na vipaji, wengine wanamiliki studio, si ndio? Au wana ndoto za kufanya hivyo, wana vipaji, wana uwezo, lakini they have got no capital. So watu wa namna hii ukiwachukua ukawalea, aisee, unaweza ukajikuta unatengeneza kipato kizuri sana, kwa sababu kipaji ni moja ya vitu ambavyo vinatengeneza fedha nyingi sana kwa watu ambao wamewekeza katika hivyo. Lakini kipaji mpaka kije kimfikishe mtu sehemu ambako anaweza akasurvive, akatengeneza mpunga wa maana, akatengeneza fedha nzuri na kadhalika, it takes time, si ndio? Kwa hiyo kama una fedha zako zipo tu umezilaza sehemu, please over please, go and think. Tafuta mtu ambao unajua kabisa ana kitu kizuri, si ndio? Mpromote, mpeleke mbali, mpeleke kwenye vyombo vya habari, mpromote aende mbali zaidi, lakini hapo unakuwa tayari una interest zako. Kwa mfano, chukulia mfano wa WCB ambayo imeanzishwa na Diamond Platnumz. Anachukua vipaji vya watu, si ndio? Anakuja anavifanyia management. Inaweza siwe ni management ya direct, lakini anasaidia kuvipromote, si ndio? Anawekeza, watu wanaingia studio, wanatoa ngoma za maana. Zinaenda huko zinaupiga mwingi, watu wanapiga mahela ya kutosha, pesa nyingi tu nzuri. Baadaye wakija wanagawana. Ni mfumo tu wa commission, asilimia, kila mtu asilimia zake, maisha yanaenda. Na wewe pia unaweza kaanzisha kampuni yako, ukawa kazi yako ni kusponsor tu vipaji vya watu na bado ka survive. Kama una mpunga umekaa ndani, kama una fedha imekaa ndani, please usikubali ikakaa tu hivyo hivyo. Lakini njia nyingine unaweza ukawa unatengeneza mfumo wa kuwachukua watu na waunganisha. Yaani unamchukua mtu mwenye uhitaji unamuunganisha na mtu mwenye uhitaji na mtu huyo. Kwa mfano, mtu hana kazi, anatafuta kazi, then unamchukua huyu mtu ambaye anatafuta kazi unamuunganisha na mtu ambaye anahitaji wafanyakazi, then kwenye mfumo wa malipo wanakuwa wanalipa kupitia wewe. Wewe ndio unaamua umlipe shilingi ngapi. Unaona? Mkizungumza namna hiyo, au mnakuwa mmepanga kwamba okay, tutakuwa tunagawana 70% kwa 30 au 50% kwa 50 au 60% kwa 40. Hii ni njia ambayo unaweza ukaitumia ukatengeneza pesa nzuri tu kupitia vipaji vya watu wengine. Na nakuhakikishia kwamba kuanzia leo kama utaamua kufanya hichi kitu, kuchukua fedha yako kama ilikuwa ni fedha ambayo imekaa tu, ipo tu imekaa tu. No, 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 no. Kanuni nzuri ya fedha ni kwamba fedha inatakiwa ibaki kwenye mzunguko. Chukua pesa yako, wekeza, tafuta vijana wenye vipaji, tafuta watu wenye vitu, tafuta watu wenye idea, watu wenye content, si ndio? Wekeza huko. Kitu kingine, tafuta watu wenye maono, maono fulani. Kuna watu wana maono ambao wanaweza wakayatumikia, waka work for that vision, na yale maono kweli yakawa yana pesa ndani yake. Baadaye ukijikuta unawekeza huko, inaweza ikakutengenezea pesa nzuri tu ambayo inaweza kukusaidia wewe kuongeza nyanya mbalimbali ya kutengeneza pesa. Lakini pia chukua watu ambao Wana vitu lakini hawajui namna ya kuwafikia watu. Wasaidie kuwafikia watu, utatengeneza pesa, utapiga hela nzuri tu, vizuri kabisa. Kwa mfano ukasema huyu ni mzuri katika eneo fulani, si ndio? Au tukatengeneza let's say tukafanya partnership mimi na wewe, si ndio? Kasema wewe utakuwa unatafuta training events, unatengeneza mazingira ya namna hiyo, halafu kasema tunataka tuingie kwenye ubia. Mimi nitakuwa nafanya kazi ya kukupromote, natafuta watu ambao wanahitaji mafunzo ya elimu ya fedha, tutafuta vikundi vya kijasiriamali, tutatafuta makampuni na kadhalika na kadhalika, tunaingia. Okay, sasa tukileta event tukafanya, labda malipo yakawa ni shilingi kadhaa, ni swala tu la commission tu, mnagawana asilimia fulani huku, asilimia fulani huku. Nimemshuhudia rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Patson Chaula, ni mmiliki wa kampuni ya usambazaji wa vitabu City Max Bookshop. Yeye anachokifanya, anachukua vitabu vya waandishi mbalimbali anaviweka kwenye ofisi yake. Kazi yake tu ni kuviuza. Anavozidi kuuza na kuuza na kuuza vile vitabu, wanagawana tu. Alafu kiangalia wanaomiliki ofisi mbalimbali za uuzaji wa vitabu wanatengeneza pesa kwa kutumia waandishi wa vitabu. So this is what I want you to understand kwamba sio lazima ung'ang'ane tu wewe tu wewe tu mpaka ufanye kazi mwenyewe mwenyewe. Tumia watu wengine. Kwa mfano vitabu vyangu nimevidisplay kwenye ofisi mbalimbali na kuwa napokea commission kila mwisho wa mwezi. Hii ni namna ambayo unaweza pia ukafikisha huduma zako kwa watu wengi. Lakini njia nyingine unaweza ukafanya kazi tu ya kutangaza biashara au kazi za watu wengine. Kadri unavyozidi kutangaza biashara na kazi za watu wengine, unakuwa unajiongezea kipato. Kwa mfano vitu vilikuwa vinauzwa 10,000, wewe unauza 15,000, unapata pesa. Na hii ni mbinu ambayo naweza nikawashauri watu ambao hawana ajira au hawana kazi maalum wakaanza kuifanya. Mimi nimeifanya kipindi nipo chuo. Niliwahi kuuza kompyuta. Nimewahi kuuza kompyuta kwa 350,000 na ile kompyuta ilikuwa inauzwa 200,000. Nipo chuo nafanya kazi ya kupromote bidhaa za watu wengine. It's one of the greatest source of income kutangaza bidhaa za watu wengine. Hii tunaita ni kutengeneza pesa kwa kutumia watu wengine, kwa kutumia bidhaa za watu wengine, kwa kutumia biashara za watu wengine na kutumia mawazo ya watu wengine. Nini ambacho huna? Acha kulalamika. Wavivu ni watu wasiothubutu. Matajiri ni watu ambao wanachukua changamoto za wengine wanazigeuza kuwa fursa. Niambie kwenye comment, ni idea gani umeipata hapa ya kwenda kusaidia kuongeza kipato chako ili uendelee kuupiga mwingi zaidi. Karibu, usahau kucomment, kushare, kulike, lakini pia na kusubscribe ili wa kwanza kupata maudhui mapya bora zaidi yanayoendelea kukujia katika chaneli hii. See you next time. Live a great life. Thank you very much.